AY aiweke pia kwenye hicho ambacho kinasikika kwenye Daniela.
Nafikiri kitu kikubwa ambacho unaweza kufanya hata katika namna ambavyo tunadili na watoto wetu, kwa mfano, badala ya kuambia kitu cha kufanya ni kufanya ili waone hivi ndio inavyofanyika.
Oh, basi. Oh yeah.
Mimi nimeanza kufanya na ya magita na nini toka wimbo wangu wa pili kwenda redioni, Showtime, ulikuwa unapigwa gita live. Maya Laiti, Kiboko Yangu, Dume Suruali, zote zina live instruments. Nafikiri kwa hiyo, na ndio maana kama nilikwambia hapa mwanzoni wakati tunaanza hii interview kwamba nikianza kusema bwana hapa inatakiwa live guitar, wanaanza huyo kaanza mambo yake, kwa sababu ndo kawaida kusema kweli. Na pengine mimi nimepata ufunuo nikajua kwa ubora wa live music mapema. Kaa na wazee sana wale njenje na nini. Kwa hiyo na unakaa mpaka mwisho inaingia, inakuingia, unakuwa una nani. Na nafikiri AY aliiona hiyo muda mrefu, labda ilikuwa bado fursa ya kuifanya ilikuwa haijafika, lakini na hakika huu sio wimbo wake wa kwanza kuweka vitu live.
Ashafanya.
Ana ngoma kadhaa nyuma ambazo ameweka live, ambapo nafikiri baada ya hii atakapoipokea itamfanya amini kwamba live music ndo muziki sasa.
Oh yeah. Oh yeah.
Yes.
Kwa siku za karibuni
Na watu sasa hivi wana kiu na ngoma kutoka kwako pia. Imekuwa mpaka watu wanatamani tena
Hatuna
Ha?
kusikia track kutoka kwako.
chakula kizuri kinatamani muda wote huu unakila. Tunapenda ngoma zako nzuri kwa sababu zikitoka inakuwa habari ya mjini.
Watu wanaisubiria sana track yako. Tunaweza tukaongea kidogo.
Tutegemee kazi yote.
Itatoka. Nafikiri kwamba ni busara tukamalizana na hili swala la AY kwanza, afu tutakuja kuliongelea hilo la kwako.
Oh yeah.
Kwa hiyo litafika tu wakati wake.
Okay.
Kwani si mimi naamka tu jioni huyu bwana, hii ngoma yangu mpya hii hapa, au inakuwaga vipi?
Link on my bio inakuwaga hivyo. Sawa. AY kufanya uzinduzi wa design hii na FA hajawahi kufikiria kufanya hivi. Ina maana sasa hivi mmeanza kuthamini muziki sio tu wa EP ama album, hata single tu inatosha kuitoa kwa ukubwa huu ambao ameufanya AY.
Na actually unajua zamani tulikuwa tunadili na album zaidi. Mtu wa kwanza hapa kuamua kwamba bwana tunaweza kutoa single na tukaishi ni AY. Kwa sababu unajua ilifika kipindi album zilikuwa zina break even, yani the best you can do ni ku break even, yani gharama ulizozitumia na amount unayokuja kupata vinakuwa kama sawa. Kwa hiyo unatengeneza album kwa ajili ya kutengeneza ukubwa wa usanii. Sababu msanii haulizwi una single ngapi, hamna mtu mmoja yoyote anayejua kuhusu muziki atakuuliza una single ngapi, watakuja kukuuliza una album ngapi. Kwa hiyo tulikuwa tunafanya hivyo. Nashukuru hicho kipindi kilikuwepo, lakini AY alikuwa mtu wa kwanza kuona na tukaamua bwana tu stop tufanye single sasa hivi twende nazo hivyo, kwa ajili watu wanataka kuishi pamoja na kwamba wanataka kutengeneza brand zao kama wanamuziki wakubwa. Yes, kwa hiyo hata mauzinduzi ya namna hii yatakuja. Tushafanya kufanya uzinduzi kiaina aina nyingine, lakini hivi labda tunatengeneza njia mpya sasa.
Oh yeah.
Single na ama EP ama nini, lakini vyote vinakuwa na uzinduzi na watu wanaitisha watu kama hivi.
Na uzinduzi. Oh yeah.
Yes.
Master J interview yake ya mwisho amefanya, alisema kwamba AY alikuwa ni msanii ambaye akimuingiza booth akimwambia fanya kazi hasimami, harudi na alikuwa hamsumbui. Wewe umekaa muda mrefu sana AY, unafikiri nini siri ya yeye kuwa vile alikuwa asumbui anapokuwa anafanya kazi?
Anapania tu. Anapania, anajiandaa, akija huko yuko vizuri tayari, kila kitu kiko kichwani kwake, asumbui mtu.
Kupania kuweza kufanya ukaharibu kazi, mtu ukipania sana.
Actually kupania kunasaidia, you overdo. Mara chache unaweza kuharibika. Plus unajua sio kwamba ukienda kurekodi inakuwa live. Yaani unaweza kwamba kesho umekuja kusikiliza ukafikiri kwamba kitu hakijakaa vizuri, si una uwezo wa kukibadilisha. So mtu anaweza kufanya anavyotaka, alafu kesho akaenda akakisikiliza, kesho kutwa ana miezi miwili, ana mwaka mzima, kuna nyimbo zimerekodiwa 2008 na hazijatoka mpaka leo.
Yeah.
So mtu ana uhuru, ana nafasi ya kufanya namna yoyote ambavyo atataka baada ya kurekodi. Kwa hiyo mwache apanie, alafu atafikiri, atasikiliza baada ya hapo atajua kama alichofanya ni sahihi ama kinahitaji marekebisho. Sio kitu kibaya.
Oh yeah. Sawa, moja vitu ambavyo mnapongezwa hasa wewe na AY pia ni kufanya muziki ambao ukipita BASATA hauhofii kwa chochote kwamba pengine kuna kitakachoondolewa ama utaambiwa ukarejee hiki. Hiyo unaweza kuipongeza kwa AY pia, na wewe pia binafsi unafanya hivyo. Kingine cha zaidi ambacho unaweza kumpongeza AY kwa kila kazi yake ambayo anaitoa ni kipi kwa upande wako kama rafiki wa karibu?
Kwa kila kazi au as AY,
Kwa kila kazi ambayo anaachia.
nafikiri mahali tunapopishana mimi na yeye, yeye ni mpenzi wa muziki na anaamini muziki wake. Kwa hiyo mara kibao wakati mwingine wanakuambia, bana hii mimi naona haijakamilika, anakuambia mimi naisikia kwamba imekamilika. Kwa hiyo kujiamini kwake ni kitu ambacho kimsingi ni kitu kizuri. Wakati mwingine Naamini kama wewe mwenyewe huwezi kupenda kazi unayoifanya, hamna mtu yeyote mwingine atakupa sikio na akaiamini zaidi yako. So nafikiri mtu wa kwanza kupenda inabidi uwe wewe, na hilo AY ni bingwa wa kulifanya.
Oh yeah.
Yaani anaweza kwanza akawapigia, mkapanda kwenye gari akawapigia ngoma zake hapa masaa matatu, yani hivyo yani. Lazima msikilize, hamna ujanja mwingine. So anajiamini, anaamini mziki wake na ni kitu kizuri kufanya.
Wewe na AY ni wasanii ambao wakongwe wa muda mrefu ambao mpaka sasa hivi mme-maintain game mko hapa. Je, unafikiri ni kitu gani kinasababisha mnakuwepo kwa muda mrefu, watu wanakuja, wanawakuta, wanaondoka, wanawaacha, still nyinyi mnakuwa bado mko vizuri na mkitoa ngoma zinakuwa nzuri zaidi?
Si ni wapenzi wa mziki. Kwa hiyo in a way unaweza kusema kama hatuji kama tunakuja kazini, tunakuja kama ndo maisha yetu, ndo kitu ambacho tunataka kukifanya. Ukipenda kitu unachokifanya hata uhangaiki nacho yani. Kwa hiyo nafikiri tutakaa muda mrefu sana kwa sababu tuna enjoy. Siri yangu mimi binafsi ni kwamba mimi natengeneza mziki ambao mimi ni mpenzi wake. Yaani mimi nataka kusikiliza mziki wangu tu mwenyewe. Yaani nikitengeneza wimbo na unatengeneza wimbo bwana, mtu anaweza kuweka repeat huu akausikiliza wiki nzima. Kama inawezekana hivyo then you good.
FA ishawahi kutokea AY anataka kutoa ngoma, wote wamemwambia ngoma kali, alafu akamwambia mbaya na hakutoa.
Yes. Nikimwambia mbaya inakuja na solution. Nikimwambia kitu fulani hakiko sawa, yani mbaya kwa nini? Kitu fulani kwa hiyo tutarudi studio tutaifanya tena. Kwa hiyo kunisikiliza kawaida sana, nishavunja vunja nyimbo zake, sio mara moja, sio mara mbili. Lakini always siwezi kumwambia tu wimbo wako mbaya afu nikaondoka zangu. Leo bwana, hii haijakaa sawa, haijakamilika. Na kuna lugha za kidiplomasia nyingi, sio kumwambia mtu wimbo wako mbaya unadhamiria nini. Yes.
Basi na appreciate.
Hamna no.